Mamangu.
Abe.
Shikamoo.
Baba za saizi baba.
Salama mkaje?
Salama hali.
Salama tu.
Za kuamka.
Salama. Sasa mamangu.
Abe baba.
Nimepigiwa simu mara moja, kuna kikao cha dharura. Inanipasa niende mara moja nikahudhurie. Tutaonana baadaye mamangu.
Baba, tulisema kwamba leo hautatoka nyumbani hapa. Utakuwa unakagua taarifa za majimbo yaliyokwisha kaguliwa.
Ni kweli mama yangu unachokisema, lakini mama yangu, najua unanionea huruma sana kwa kazi ninayoifanya, lakini kumbuka, unapogundua watu zaidi ya milioni 60 wamekuchagua wewe ili wawakilishe, lazima utafanya kazi yako vizuri mama. Sasa inapotokea ukashindwa kufanya kazi yako vizuri, wakati mamilioni ya watu wamekuamini na kukuthamini kwamba pengine kupitia wewe wataweza kutimiza ndoto zao, sio jambo jema mama. Lazima nifanye kazi yangu vizuri na nifanye kwa uweledi zaidi, maana hata ukisoma maandiko matakatifu katika Mathayo 23 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: naye aliye mkubwa atakuwa mtumishi wa wenzake.